Bora kuelekea katika mchezo wetu wa shirikisho na Al Hilal Tripoli, Al Ahli Tripoli ya Libya. Kwa hiyo hii mechi, unajua tulicheza mechi ya kwanza na Al Ahli Tripoli ya Libya ya Sudan. Ile ilikuwa inatufanya wale wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara ili wapate dakika nyingi ya kucheza na kocha waone wana msaada gani katika timu. Lakini pia na hii mechi ya kesho na ya tarehe 7 pia inakwenda kutuonyesha wale wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara mwendelezo wao katika fitness ya mwili wao. Kwa hiyo si kusema eti ni kigezo au ni mechi ambayo tunacheza nayo JKT kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya shirikisho. Hii inawafanya wachezaji wawe muda wote wawe katika utimamu wa mwili mechi kama hizi za kirafiki. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya tuliocheza Al Hilal na mechi ya tarehe 7 itatufanya kuwa wachezaji ambao hawapati kucheza mara kwa mara, itawajenga utimamu wa mwili. Kwa hiyo kuelekea hii mechi ya tarehe 13, 14, 15 nadhani tutacheza hapo. Mimi naamini uwepo wa wachezaji wetu ambao walikwenda kushiriki katika timu za taifa kina Mohamed Hussein Tshabalala na Ali Salim pamoja na Barua Edwin Balua, tumewaona katika mechi ile ya dhidi ya Ethiopia. Tumefurahi kwanza wachezaji wetu wameitwa wachache, lakini wote wameanza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hii inatupa ubora wa wachezaji wetu, inatuonyesha kuwa wachezaji wetu wana ubora. Unajua kuitwa timu ya taifa si tatizo, lakini tatizo linakuja kwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu unapoitwa wewe, kwa mfano Mohamed Hussein anapoitwa, basi ujue kuna wachezaji wawili, yeye ni watatu katika ile namba yake. Kwa hiyo unaweza ukaitwa, lakini katika mechi zote mbili usicheze hata mechi moja. Kwa hiyo tumefurahi kwanza kuona wachezaji wetu walioitwa wale watatu wameanza katika kikosi cha kwanza, tena wamecheza katika performance nzuri. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu wakiongozwa na Captain Mohamed Hussein Tshabalala, wameisaidia timu ya taifa kwa mechi ya Ethiopia, wamecheza vizuri. Kwa hiyo mimi naamini ule ufanisi waliopata pale chini ya makocha kina Morocco na Juma Mgunda, ukija ukiongezea na ufanisi wa kocha wetu Fadlu David, utakwenda kutupa ufanisi mkubwa sana katika mechi ya shirikisho baina ya Al Hilal Tripoli. Tunahitaji mechi kuonyesha kuwa sisi ni wakubwa. Mimi naamini hatuendi kwenda kucheza na Al Hilal kwenda kuwadharau. Wale ni timu wachezaji 11 na sisi wachezaji 11. Hatuendi kusema wale ni wadogo katika renki, sisi ni wakubwa. Tunaenda kucheza na timu ya wanaume wenzetu. Tunaenda kucheza timu ambayo hatuijui. Kwa hiyo ni lazima twende kwa makini, tuonyeshe ule utimamu wetu wa mwili katika mechi hii. Tunaanza mechi ugenini. Kuna faida kuanza mechi ugenini, lakini pia kuna hasara kuanza mechi ugenini. Unapo hasara mechi ugenini inakuja, unaweza kwenda kule ukafungwa goli moja, ukaona sijaruhusu magoli mengi, lakini timu inapokuja sasa kurudiana na wewe, wana mtaji wa goli moja, wanaweza wakacheza kwa makini kulinda goli lao mpaka dakika 90, wasiweze kuruhusu goli. Kwa hiyo lile goli moja lilofungwa kule ugenini likawa limekutoa katika mashindano. Lakini pia unaweza ukafungwa goli moja, wakaja hapa ukapata wewe goli moja, ukaenda kwenye mkwaju wa penalty, ikawa wenzetu ni wazuri zaidi kwenye mkwaju wa penalty, tukatolewa. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza ugenini ni lazima tuwe umakini. Lakini faida ya kucheza ugenini, unaenda kucheza ugenini, kama utafanya mistake mechi ya marudiano nyumbani unaweza kwenda kurekebisha zile mistake zako, lakini hizi inatokea mara chache sana. Kwa hiyo tunapokwenda ugenini tuiangalie timu tunayokwenda kucheza nayo, tucheze kwa makini, tusiweze kuruhusu goli, ama tushinde hiyo mechi au tutoke sare bila bila, ili tuje turekebishe yale makosa yetu kule ugenini, tuje tupate ushindi nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini tumetengeneza timu, kocha benchi la ufundi wametengeneza timu na anaendelea kutengeneza timu. Kwa hiyo na uongozi uko makini. Jana nilimsikia Mohamed Ahmed Ally, umeona hatutaki kwenda mapema kule ili kwenda, hatuhitaji kwenda mapema ili kwenda kupata nini madhila ya wenyeji wetu.
Kwa hiyo tutachelewa kwenda Libya, lakini kwa sababu Simba Sports Club pamoja na viongozi wake wana faida kubwa ya kusafiri katika nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo mimi naamini yale majaribu katika nchi za tunaokwenda Libya hayata tusibu sisi Simba Sports, kwa sababu tuna viongozi walio makini. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini mechi inayofuata dhidi ya Walibya tutafanya maboresho makubwa ili tuweze kurudisha morali ya viongozi wetu, ya mashabiki wetu, ili kuiona Simba sasa inaelekea katika michuano ya kimataifa hali ya kuwa imekamilika.
Unaionaje klabu ya soka ya Simba kwa michezo miwili wanaongoza ligi, lakini pia vile vile wakiwa na alama 6 na magoli 7 pasipo kupoteza mchezo wala kufungwa goli? Hilo unalizungumziaje?
Simba hii inaiona ndani ya miaka minne iliyopita, mitatu iliyopita imeanza vizuri kuliko hata miaka mitatu iliyopita. Kwa sababu gani? Tumeanza kucheza mechi mbili, tumeshinda magoli 7, hatujaruhusu goli. Lakini kila mechi tumetoa man of the match. Lakini sio hapo tu, tumetoa kocha bora wa mwezi, tumetoa mchezaji bora wa mwezi. Yaani vitu vyote vile vya ubora tumevikusanya sisi Simba ndani ya mechi mbili. Kwa hiyo inanionyesha hii Simba ya miaka mitatu iliyopita hatujafanya makubwa kama Simba hii ambayo inaongozwa chini ya Fadlu David, chini ya wachezaji ina nani Fernandez, chini ya Debora Fernandes, chini ya Dese Mukwala, chini ya Lionel Messi Ateba. Kwa hiyo nimeona ni wachezaji ambao wana matarajio makubwa, yani katika kalba yao ya uchezaji. Yani hawachezi kwa sababu ya Simba tuipate faida, wanacheza na wao pia waonekane ili waweze kupata faida. Unajua mchezaji anatakiwa aipatie faida timu yake, lakini yeye mwenyewe apate faida mbeleni. Kwa hiyo nimeiona Simba tumeanza ligi vizuri, lakini tumeanza kwa umakini zaidi. Simba imeweza kushinda magoli 7, lakini imeweza kulinda goli la kipa wake, umeona, bila kuruhusu goli aina yote. Musa Kamara Spider, nani
Na jina mmeshampa
huyu Musa Kamara ni goalkeeper ambaye ana ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ukiangalia Simba inacheza kama kitimu. Ukiangalia eneo la katikati umeona limeboreshwa sana, eneo la viungo wa pembeni wanacheza kwa maelewano, lakini pia eneo la namba 9 tumeiona kocha ameleta mchezaji mwingine Lionel Messi Ateba kwenda kuimarisha, kuongeza nguvu na kuimarisha kwenda kushinda magoli mengi. Kuna mchezaji ambaye kama namzungumzia Lionel Messi Ateba hajacheza mechi yoyote katika ligi, lakini timu ina magoli 7. Sasa ukiangalia tumeenda kuongeza idadi ya magoli, sio kama tulikuwa na mapungufu katika namba 9, kwa sababu ukiniambia katika namba 9 Hamza ana magoli 2 katika magoli 7, huyu Mukwala na goli 1, ina maana namba 9 imechangia magoli mangapi? 3. Kwa hiyo ukitoa assist, Mukwala na assist 2, kwa hiyo assist 2 na magoli 3, namba 9 peke yake imechangia magoli 5 katika magoli 7. Kwa hiyo tumemleta Lionel Messi Ateba sio kwa sababu tulikuwa na mapungufu. Unajua kumsajili mchezaji sio mpaka uwe na mapungufu. Unaweza ukamsajili mchezaji kwa kuongeza chachu. Kwa hiyo tumemleta Lionel Messi Ateba kwa kuongeza, yani kuwapa pressure huyu Hamza pamoja na nani na Mukwala. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wa wachezaji hawa namba 9, wachezaji wetu watatu tutaleta huko mbele, tutafunga magoli mengi, lakini pia uwepo wa Karabu pamoja na nani na dogo yule nani Hamza hapa eneo la chini kule forward kumbe ni Mashaka, nimechanganya kidogo, namba 9 Mashaka, huku namba 5 Hamza, kwa hiyo na Shemalon Fondo pamoja na Karabu. Kwa hiyo hebu angalia tumeleta wachezaji ambao kila mmoja ana uwezo wake binafsi. Kwa hiyo mimi naamini tumecheza mechi mbili, hatukuruhusu goli. Ukiangalia Simba ndani ya mechi 6 takriban tumecheza na APR, tumecheza na Yanga, tukacheza na Coast, tukacheza mechi mbili za ligi, tukacheza na Al Hilal Omdurman, mechi 6.
Umeona, tumeruhusu magoli mawili. Kwa hiyo unaiona ni timu ambayo si kirahisi kwenda kuifunga. Kwa hiyo mimi naona wachezaji wanacheza kwa umakini, lakini wanaipambania nembo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi sasa kazi yetu mashabiki ni kwenda kuujaza uwanja wa nyumbani KMC, lakini ni popote pale Simba inapokanyaga twende tukawashangilie na tuwape hamasa viongozi wetu, tuwape hamasa wachezaji wetu ili waweze kuletea matunda. Sisi kazi yetu mashabiki sio kulaumu. Mashabiki kazi yake ni kwenda kuishangilia Simba na wachezaji wapate hamasa. Kwa hiyo ndio kazi yetu kubwa, ndio madhumuni ya timu kuwa na mashabiki. Mashabiki kazi yake ni kwenda kuishangilia timu. Kwa hiyo mimi naamini msimu huu mashabiki tuko vizuri, tuko kitu kimoja. Kwa hiyo yote kwa yote tumeipenda Simba na tumeahidi tutaishangilia kila pale inapocheza.
Kumekuwa kuna romance nyingi kuhusiana na kudai ya kwamba mmeingiliwa katika uwanja wenu wa nyumbani ambao mnautumia wa KMC. Hili mnalizungumziaje nyinyi mashabiki wa Simba na wanachama?
Mimi hili swala ndugu yangu nishaizungumzia na hili linaleta kuwa hawa wenzetu sio watu wazuri. Yaani Yanga hawajaenda kucheza pale na Kiluvya sijui, umeona, kwa ajili eti ya kuchukua mazoezi katika uwanja wa KMC, kwa sababu wao katika ratiba ya ligi hawachezi pale. Hata mechi ya Simba na Yanga, hata Simba kama atakuwa mwenyeji, lazima mechi itapigwa uwanja wa Taifa. Kwa hiyo Yanga alikuwa hana umuhimu wa kwenda kuchukua mazoezi katika uwanja ambao hatautumia katika mechi zake za ligi, hatautumia katika mechi zake za mashindano ya klabu.